Mheshimiwa mbunge wa Morogoro pamoja na mkurugenzi wa Mwanza City College wako hapa, tunakwenda kupiga nao story. Mheshimiwa, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Hongera kwa kilomita 5 na tumeona umekimbia, lakini hatukuona ulipotelea wapi mheshimiwa?
Nimekimbia mpaka mwisho, ila kuna kipindi pumzi ikakata nikawa natembea.
Tukiwa kama Mwanza City College, tuna ujumbe ambao tumeubeba kufuatia Tulia Marathon mwaka 2023. Lengo letu hasa ni kupambana na tunapita dhidi ya mapambano ya ukatili wa kijinsia. Wewe ukiwa kama mbunge wa Morogoro, wito wako ni upi sasa kwa wananchi wa Morogoro, lakini pia wote ambao tumeshiriki Tulia Marathon 2023?
Wito wangu mkubwa si tu kwa wana Morogoro Kusini Mashariki peke yao, ni kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze nyinyi, nimpongeze mkurugenzi wenu Kabinti, mkurugenzi Kabinti, hongera sana. Na inaonyesha wazi kama ukiweza kuwa empower mabinti wa watoto wa kike, una dalili kubwa ya kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa. Kwanza niwapongeze sana, lakini pia nipongeze movement zenu. Ukiona vijana wanaamua kushika lile ambalo ameliona Mheshimiwa Rais, manake na wao wanataka kutengeneza kizazi kilicho bora. Nchi inapinga vitu vingi, lakini kiko wazi kabisa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga ushoga, inapinga usagaji, na ukikutwa na ushahidi wa hivyo vitu ni jela miaka 30. Kwa nini ujiingize jela? Kwa hiyo ninapenda kuona vijana wote wakae kwenye maadili mema.
Mheshimiwa, pale Morogoro wanahitaji sasa tuzungumze na vijana ambao wanatamani sasa na wao kuwa madaktari tabibu, wa famasia, madaktari wa meno, lakini pia maafisa ustawi wa kuweza pia kushauri watu wengine katika adhia hii au kazma hii tunaokutana nayo. Mwanza City College wamejipambanua kwa kutoa kozi hizo zote. Tuzungumze sasa na wananchi wa Morogoro kufuatia wao kujiunga ili waweze kupata maarifa makubwa kuwasaidia Watanzania.
Kwanza kwa upande wa sisi wana Morogoro kwa ujumla tuko tayari.